Zinaarifu kwamba Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa limesema litashirikiana na machifu, wasaidizi wao na wananchi ili kuzuia na kubuni mbinu za kukomesha kusambaa kwa ukimwi miongoni mwa watoto, mimba za mapema na ukatili wa kijinsia. Kwenye uchunguzi uliofanywa ilibainika kwamba watoto walio na umri wa kati ya miaka 10 na 19 wameathirika mno. Swala hilo pia limepelekea wasichana wengi kupata mimba za mapema na kuwalazimu kuacha masomo huku wengine wakijiingiza kwenye biashara ya ngono ili kujimudu kimaisha.
Miaka zimeenda. Sasa when we talk about demographic dividend.
Wimbo wa Ministry of Interior ni wimbo moja, kwamba tupambane na kile kitu kinaweza kuongeza ukimwi, tupambane na kile kitu ambacho kinaweza fanya wasichana wetu wasiendelee na masomo na wasiendelee na maisha mazuri, na tupambane na gender based violence. Chiefs na police, hakuna kumalizia kesi yoyote ya aina hii nyumbani. Lakini shida kubwa si ya machifu, ni nyinyi wananchi. Mnamwambia, unajua huyu sisi ni watu wa nyumbani, si hata wa nyumbani. Sasa baba akistakiwa ndiye alikuwa analeta mkate kwa nyumba, itakuwaje?
Kuna study ilifanywa ikaonekana kuwa kwa watoto na pia hao wanarika wale wako between 15 to 24 hawana correct information ya HIV. Ni kama around 50% pekee wako na correct information. Kama una correct information utasaidika.
Gender-based violence among adolescents have increased eightfold in the past decade, from approximately 2,466 in the year 2013 to 21,457 in the year 2022. This is unacceptable. These figures demand our urgent attention and action.